Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni perfect na si kitu cha kujaribu, ni kitu cha kuamini. Ukiwa haswa kwa ajili ya ugonjwa, ukiishikilia utaona maajabu ambayo hayatabiriki. Swala yenyewe ni hini: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sikilize kiutaratibu, ufuatilize. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikariri sana, haswa kwa mtu ambaye ni mgonjwa, maradhi ambayo kwamba aona yeye maradhi kama haya aweza kuwa madaktari wakakwambia hayatibiki tena kwao wao, si kwa Mungu, si kwa swala ya Mtume. Kwa swala ya Mtume licha kuwa hayatibiki, huondoka kabisa haya maradhi. Insha Allahu taala, twaomba mutumiane sana hii dua kwa wengine, hasa iwe ni faraj kwa mwendani wako na kumuondolea hamu kwa mwendani wako na kumuondolea tatizo, na tunatarajia Mwenyezi Mungu aitilia kabuli. Kila mgonjwa akiisoma iwe ndo tiba yake, kumuondolea hasadi, kumuondolea maradhi ya siri na ya dhahiri, na maradhi ya mabaya. Hakuna maradhi mabaya kama kuteta, kugombana, kukatana, kutukiana. Mungu atuondolee na maradhi hayo inshallah. Natarajia kila atakayekuipata hii na yeye awasambazie wenzake, na yeye atapata thawabu. Shukran, ahsantum.